Vijana wengi wa Kitanzania wamekuwa wakihangaika kwa namna gani wanaweza kukuza kipato chao na kuondokana na umasikini. Usikate tamaa. Knowledge TV leo inawaletea ufugaji wa samaki kwa kutumia vizimba ndani ya ziwa. Ndiyo, ndani ya ziwa. Usihofu kusikia ndani ya ziwa, ni rahisi sana. Sasa hivi kuna upungufu mkubwa sana wa samaki katika maeneo mengi ya ukanda wa ziwa kama vile Ziwa Victoria, na hii imetokana na mabadiliko ya tabia za nchi pamoja na uvuvi haramu. Hivyo basi, ESRF ilifanya tafiti katika maeneo haya na kuona kwa namna gani wataweza kumsaidia mvuvi na Mtanzania mwingine mwenye kiu ya maendeleo. Baada ya tafiti hizi, ESRF ilikuja na ufugaji wa samaki kwa kutumia vizimba. Tafiti zinaeleza eneo hili la uwekezaji lina faida kubwa sana kwa sababu haupotezi muda kwenda kuvua kila siku. Utatunza mazingira kwa kuacha uvuvi haramu, lakini pia utapata mamilioni ya pesa ambayo usingeweza kupata kwa uvuvi wa kawaida. Mpaka hivi sasa, ufugaji wa samaki kwa kutumia vizimba bado unafanyika katika ghuba ya Karukekere iliyopo wilaya ya Bunda ndani ya Ziwa Victoria, ikiwa ndio sehemu iliyofanyiwa utafiti na kuonekana panafaa kwa ufugaji huo. Hivyo, ewe Mtanzania, unatakiwa kufuata hatua hizi chache ili kufuga samaki ndani ya kizimba. Hatua ya kwanza, mpenzi mtazamaji, gundua eneo ndani ya ziwa ambapo utaweka kizimba chako na kufuga samaki. Hatua ya pili, mpenzi mtazamaji, tengeneza kizimba cha upana mita 5, urefu mita 5 na kina cha mita 2. Hatua ya tatu, tengeneza neti maalum kwa kuzishona ambazo zitawekwa pamoja na kizimba. Neti hizi ndo zitatunza samaki wako mpaka siku ya kuzivua. Hatua ya nne, baada ya kizimba kukamilika, sasa weka kizimba hiko katikati ya ziwa katika eneo maalum. Hatua ya tano, weka vifaranga 5,000 vya samaki katika kizimba chako chenye upana mita 5 na urefu mita 5 na kina cha mita 2. Hatua ya sita, baada ya hapo utaendelea kuwahudumia samaki wako kwa kuwapa chakula, kusafisha kizimba na kuwakagua mpaka watakapokuwa. Hatua ya saba, baada ya miezi 6 utavua samaki wako tayari kwa kwenda sokoni. Uvuaji huu utafanywa kirahisi sana. Ni kitendo cha kutoa neti yako na kuwachukua samaki. Mpenzi mtazamaji, kumbuka hatua zote hizi utazifanya kwa msaada wa wataalamu. Kabla sijakuaga mtazamaji wangu, tazama baadhi ya Watanzania walioanza mradi huu na wanavyotarajia kunufaika.
Baada ya miezi 6 hadi 9, samaki huyo utakayempanda utamvua akiwa na uzito wa kati ya gramu 650 hadi kilo 1, ambapo unaweza kumuuza angalau sio chini ya shilingi 5,000. Kwa hiyo kwa samaki hao 5,000 ndani ya miezi 6 unapata shilingi milioni 25.
Watu tutapata lishe kwenye familia, tutapata maendeleo, kama ni hata ng'ombe ukitaka kununua, kujenga, sasa itakuwa imetuinua.
Asante, naendelea kufuatilia elimu hii.